Karibu katika Bongo5 Makala inaitwa Latty Latty. Kichwa cha habari kinaandika Nandy umetudanganya, unazidi kumpa Zari ushindi. Kwanza nitoe pole kwa Nandy na Bill Nass. Mara baada ya video ya faragha kuvuja mtandaoni ni kitu ambacho unaweza kukichukulia kawaida, ila usiombe yakukute. Viatu alivyovaa Nandy na Bill Nass kwa sasa vinawapwaya katika miguu yao na pengine ni vizito. Fid Q katika ngoma yake Agosti 13 alisema ustaa ni mzigo wa mwiba, ukiubeba utaumia. Video ya Nandy na Bill Nass imesambaa kwa kasi kutokana na umaarufu wao, hivyo maumivu wanayoyapitia wanapaswa kuelewa ni kawaida katika tasnia yao ya burudani. Nandy ameelewa hilo na ndiyo maana hakuona aibu kuomba radhi kwa mashabiki wake kwa hicho kilichotokea, na maisha yanaendelea. Kwa nini Nandy? Baada ya video kusambaa, Nandy na Bill Nass kila mmoja amejitetea kwa upande wake. Nimzungumzie Nandy kwa ufupi. Ameomba radhi na kueleza kilichotokea, ila kuna jambo halipo sawa kwa upande wake. Kwa mujibu wa posti aliyoweka Bill Nass katika ukurasa wake wa Instagram jana na kuifuta baada ya muda mfupi, alitupa lawama zake nyingi kwa Nandy kuhusu kuvuja kwa video hiyo. Ameeleza siku moja kabla Nandy alimtafuta kumwomba picha za zamani pindi wakiwa wapenzi ili azitumie katika kumuishi birthday yake. Hata hivyo alimweleza kuwa hana hizo picha, lakini baadaye alikuja kuona picha hizo mitandaoni, kitu ambacho hakupendezwa nacho kutokana na kwa sasa ana mahusiano mapya. Hivyo Nandy alishindwa kuheshimu uamuzi wa mwenzake. Katika mahojiano aliyofanya Nandy na MCL Digital, alieleza kuwa walikuwa na mahusiano mwaka 2016 ambayo walipanga kuwa yawe private, lakini ukifuatilia kwa makini kuna kitu ambacho hakipo sawa. Katika video inayosambaa mtandaoni unasikika wimbo wa Bill Nass unaokwenda kwa jina la Sina Jambo. Wimbo huu ulitoka Agosti 17 mwaka 2017, yaani miezi 7 iliyopita. Hivyo ukieleza kuwa walikuwa na mahusiano mwaka 2016 bado haingii akilini kwa uhalisia. Kuhusu Zari, sikupenda kumhusisha mrembo huyo katika swala hili, ila kutokana na ujumbe ambao ningependa kutoa na lazimika kufanya hivyo. Nitangulize samahani kwa yoyote nitakayemkwaza. Machi 28 mwaka huu, Zari alipata dili la kuwa balozi wa kutangaza nepi za watoto za Soft Care. Baada ya hapo kulizuka mjadala kuwa ni kwa nini mastaa wa kibongo hawapei dili hizo. Mwigizaji Faiza Ali alioji, how stupid Tanzanian can be. Mastaa wote wa Tanzania, watu wote wa Tanzania, hamkuona hata mmoja anayestahiki kupewa dili zaidi ya Zari? Ina maana uhitaji bongo umeisha mpaka tuweke watu kutoka nje, alihoji Faiza Ali. Baada ya kauli hiyo, Shamsa Ford alimjibu Faiza kwa kumweleza kuna mfanyabiashara atakayekubali kumchukua star wa bongo kisa uzalendo tu. Aliongeza kuwa baadhi ya mastaa wengi bongo wanajulikana kwa mambo mabaya na si mambo mazuri, kitu ambacho si kizuri kwa brandi za biashara. Maana kama jamii inakudharau, hata hiyo bidhaa unayobeba itadharaulika. Kikubwa tujifunze, swala si kujulikana, ila ni swala ni kuwa unajulikana vipi, watu wanakutambua kwa lipi. Ni vizuri tumeumia sasa, tujipange na kufukia mashimo yaliyotoboka ili na sisi tuheshimike na kuthaminika, alisema Shamsa Ford kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Kwa mujibu wa posti ya Bill Nass inaeleza, baada ya kumuuliza Nandy ni kwa nini ametoa picha hizo za kitambo akiwa katika mahusiano, kwani ni kitu ambacho alipanga kuwa siri, alimjibu kuwa amepanga kiki yeye na timu yake. Weka nukta hapo, twende polepole. Kile kilichotokea jana kwa Nandy, naanza kuelewa kile alichokieleza Shamsa Ford. Sielezi kwa kumhukumu Nandy, hapana, ila ni maneno ya Shamsa Ford yanasadifu kilichotokea kwa asilimia kubwa, na tukio lenyewe linatoa sababu ya kwa nini Zari alistahiki kupata dili. Asante sana kwa Peter Akaro, mwandaaji wa makala hii.